Atakuwa ni yeye. Ni yeye yule. Ni ngoja nimpate.
Shambatiza pumbavu, tutakutana tu klabu wewe.
Ah. Sijui kanipika mtama au ni nini?
Kuanzia nisafiri nikakuja nikasikia fununu fununu, sijui umeoa. Nilishtuka sana moyo wangu kwa sababu nimekaa nikawaza sana nikashindwa, hivi mwanamke nilikuwa nampenda sana, itakuwaje ameoa? Ah, umeoa ama umeolewa? Kwa sababu wewe mwanaume, kwa sababu ulivyokuwa unanipenda mimi, huyo mwanaume asingekuoa, labda umemuoa. Hebu niambie
Mbona wewe umeolewa?
sasa, ambayo una hayo ni udhalilishaji. Usiongee kwa nguvu, kwa sababu hizi pikipiki zikisikia mimi sijaolewa. Alafu unajua kitu kingine ni nini? Labda uchawi, kwa sababu mi kutokana na nilivyokuwa nakupenda, yani mimi nakupenda sana, yani hujui tu. Mimi yule mwanamke simpendi kama ninavyokupenda wewe. Unaona sasa hivi ulivyokaa na mimi hapa pembeni, moyo wako unavodunda na usikia, kwenye macho yako najiona, inamaanisha nakupenda wewe.
Mm.
Umenielewa?
Nakuelewa, lakini ulikuwa unanipenda sana, mimi nilikuwa nakupenda.
Basi hebu nifanye hata hapa basi.
Lakini umeoa.
Ah, ah,
Hizo wewe uliondoka ukaniacha mimi mwenyewe.
nilikuacha kivipi?
Umeondoka umeniacha muda mrefu, na mimi nikashindwa kujizuia, nikampata mtu mwingine ikabidi niwe naye.
Ah, ah, nisikilize mama, unajua ni nini? Mimi nilitoka hapa na nikakuaga nikakwambiaje mpenzi, mi naenda kufight eh? Naenda kufight ndo nije tuwe na maisha mazuri. So ulikuwa unapenda twende swimming pool, vimafuta mafuta. Unaona hata uliye naye sasa hivi hata hakupakipaki eh? Mi nimeenda kule nimejikusanya, nimejifanya kama mwanaume, nimejikusanya nikaja nikasema bonge langu pisi umenielewa eh? Yaani mimi nikienda kule kila mtu eti wewe nakutaka, namwambia hapana, password anao mpenzi wangu, my love, my everything. Yaani kule Kiingereza tu nilikuwa naongea eh? Yaani unaona kikubwa wewe ndo uli move on haraka. Una tatizo unaangalia movie za kizungu.
Sasa subiri kwanza. Mimi kuachana na wewe siwezi. Ila tatizo mkeo akijua mimi mume wangu akijua inakuwaje?
Sasa acha nikupange. Mimi pia mimi kuachana na wewe siwezi.
Mm.
Umenielewa eh? Mimi nakupenda sana sana sana. Yaani kupenda sana ingekuwa mtu ni mimi na wewe.
Mm.
Umenielewa eh?
Mm.
Tunavyopendana. Sasa usimwache mme wako na mimi simwachi mke wangu.
Mm. Mm.
Ukienda nyumbani kule katika, nikienda nyumbani kule na yakata. Umenielewa eh?
Mm.
Kule tu nikikuna kuna unaelewa na yaani nikikuona unacheka na furahi moyo wangu. Yaani unajua wewe ndo mahabuba sijui nini, yani wewe ndo power. Yaani ushasikia ile power power, mimi ndo power. Wewe si Oliver, wewe si nini. Sasa nisikize sasa.
Mm.
Mimi na wewe siku zote viporo vinapashwa.
Mm.
Ukila kiporo hivi hivi hauwezi furahi, lakini ukikipasha ndo kina nguvu. Sasa hivi tukipasha viporo mimi na wewe, mbona fresh tu.
Wapi?
Unajua kule kwangu ungekuja, lakini yule mwanamke ni mchafu. Unajua bata, mi nimeoa bata, yaani ile nyumba inakaa kama banda la mbuzi, sijui la ng'ombe, hauwezi kuja. Lakini unaona kwako wewe unapokaa na wewe mume wako, mi ndo nitakuwa huru.
Mm.
Yaani mi napenda kwanza show za kukuja kwanza, nikija kwako nakuwa huru sana.
Kwangu?
Eh, kwako na wewe mume wako tunakuwa huru. Sasa amenichukulia mtu wangu hapo, nitakuwa huru. Na hii dunia ina walevi. Sasa nisikie sasa, unaona mapenzi yangu na wewe, mi nimelewa kwako kama huyu mpumbavu anakuja huyu. Yaani mi napenda watu mimi, yani mimi
Naenda nyumbani sasa. Nikifika huko nyumbani ni mwamke moka moka, naota au ni kweli? Ah, moja hivi, moja, mbili, tatu. Mke hapa, mjomba, I need you. Moja nije nikupige bosho.
pumbavu wa pumbavu. Piga kofi.
Vioo.
Inuka mume wangu.
Hivi ninaota au ni kweli?
Kwani kuna nini mume wangu?
Nahisi nimepigwa.
Umepigwa?
Watu wanilamba mtama au ninaota?
Hamna mume wangu, imeteleza tu matope.
Natega.
Mvua imenyesha leo.
Itakuwa ni pombe. Hadi nipeleke nyumbani. My dear, my dear, my dear, my dear, pombe. My dear, my dear, pombe. My dear, my dear, my dear.
Mtoto yani nimempangia afu sina hela kubabaki. Sijui nimpeleke kwenye nyasi. Lakini hiki kimsitu msitu hapa kizuri yani. Afu ule mume wake ule mpwa mkwe. Ah, bibi baby.
Vipi?
Safi. Nimekumisi.
Nakumisi pia.
Kaa hapa hivi nikulinde linde na nini na ukuta. Sasa mpenzi. Nilikuwa nafikiria. Tuko salama usijali, unajua mimi mwanajeshi wako nilikuwa naangalia angalia hivi. Sasa nilikuwa nakwambiaje? Leo unajua kwanzia umeolewa na mimi kwanzia nimeoa. Hatujaipataga muda hata time ya kufanya fanya vitu viwili na afu nilikuwa na miss. Unajua zile sauti zako zilikuwa zinanifurahisha. Sasa kwa kuwa kule nyumbani mke wangu leo yupo na nilikuwa nikupeleke kule, yani uhakika kabisa kwa nikupeleke kule. Sasa kwa kuwa mimi kwanzia nimeoa na wewe umenini, mimi nilikuwa nataka leo twende kwangu kabisa kabisa, nilikuwa nataka twende kwangu, lakini ule mwanamke ule mpumbavu mchafu yuko nyumbani. Sasa wewe unaonaje kama tukienda kwako?
Nyumbani?
Kwako. Si ule mpumbavu wako mlevi mlevi leo hayuko ama?
Sasa hivi nimetoka kumwacha nyumbani pale.
Ah, kuba beki, kuba baba senge. Sasa lakini baby, na idea. Hivi so wanasemaga simba ikosa kula nyama na kula hata nyasi. Wewe unaonaje leo nyasi zikawa godoro?
Unamaanisha nini?
Yaani nyasi tunaweza zilaza tu chini hivi zikawa godoro fulani hivi fresh tu. Na alafu tena ulivyovaa nguo nzuri, acha basi
Yaani mimi tulale kwenye nyasi kweli ndo mara ya kwanza tunakutana tuende kwenye nyasi.
Lakini baby nilikuwa nakutania tu, kumbe unakasirika. Sasa basi unaonaje, nina idea nyingine kwa sababu hapo karibu na nyumba yangu hivi kuna nyumba ambayo haijaishaisha, yani haijaisha hiyo, nadhani hata iko sawa kabisa. Kuna kinyumba fulani hivi hakijaisha hapo, unaonaje?
Pagala?
Yeah. Una akili sana, ndio hiyo hiyo Pagala. Yaani hivyo ni vyumba vitatu.
Kwani wewe vipi?
Unaonaje baby?
Yaani wewe unakosea guest au? Mpaka tuende kwenye vitu hivyo, mara kwenye nyasi, mara pagala, ndo nini sasa?
Tatizo upwiru mpenzi wangu.
Ah.
Najua hela ninazo. Si unajua huu mwisho wa mwezi huu hela bado zijaingia benki account hizi, unaelewa? Sasa tufanyeje basi? Aya.
Tafuta hela twende guest, sio kwenye vitu hivi.
Sasa unajua baby nikwambie kitu. Mimi sikuwa nataka kwenda na wewe guest 10,000. Nilikuwa nataka nikupeleke guest 80,000, 90,000, unaogelea, vile vitu ulikuwa unapenda. Tukienda tu pale dakika moja tu, najua wewe kunini, so dakika moja tu cha cha cha. Nimemaliza, alafu unajua tena mimi sikaagi sana, sungura mimi mpenzi wangu.
Baby, naomba unielewe.
Mimi si ni mjanja. Mimi mjanja, si unajua.
Haya tupumue, watu wanakuja bahati mbaya wanakuja kujitokeza.
Hamna mtu kwa sababu mimi nikiwa juu mimi ya masikio yangu mimi si nikwambia sungura, dakika moja tu cha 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 nimemaliza. Alafu siku hizi mimi sikai sana.
Katafute hela twende guest na usema ya 80,000, sio kwenye pagala au kwenye nyasi.
Sawa basi, kwa kuwa hiyo 80,000 ni pesa nyingi, nitafanya hivi basi, acha mimi niende nyumbani. Niende ule mwanamke nimfungushe, hata nimwambie hata nini mtu amekufa huko kwao. Unajua yeye anaga simu, hana mawasiliano. Nimpe tu nauli aondoke. Afu uje tu enjoy vipi mpenzi wangu. Ndio maana nakupenda wewe.
Ah, sawa.
I love you too much. Tembea basi hata nikuone watu wasione. Mume wako huyo.
Bye.
Kumbe hata humpendi.
Wewe.
Lakini mume wako mpumbavu. Yaani unamwona mume wako? Anifikii chochote.
Kwa kweli.
Kweli wewe ndio umemuoa. I love you too. Yaani wewe mtoto. Nakupenda wewe mtoto.
Na baby, basi mimi naondoka.
Kwanza kamwanya kako jamani.
Bwana baadaye.
Ai jamani. Ah, 50 100, 50 100. I love you so much. Love you too. Huyu mwanamke mpumbavu. Mjinga hana akili. Ningefanya fasta fasta tu pale kwenye majani. Kwani majani si ni kama kitanda tu? Mimi sijui kama wanawake wa sasa hivi vipi. Mpumbavu huyu. Mimi nimpeleke kwangu siwezi.
Mimi siwezi peleka uchafu kwangu. Lakini huyu mwanamke huyu ama amenidanganya. Kwa sababu unajua siku hizi wanawake ukiwaomba wanakuwa na wanakuzungusha zungusha. Nimemwambia kwenye majani kakataa, kwenye pagala amekataa, kwangu amekubali. Hapa anataka kuja kuniwekea sumu nyumbani? Hapana, hii akili hawezi huyu. Sasa acha nimpe dakika 00 hivi, si ninajua njia ya kwenda kwake, nimfuate. Si jana nilijifanya ule ni mume wake, lakini sidhani ule ni rafiki yangu, rafiki yangu sana. Sasa ndo kale kanaishilia kule, atajua tu, ngoja. Lakini yule jamaa nilimuomba geto, ama acha niende, huyu anijui huyu.
Kubwa haya.
Anani ndo
Amoka. Nana. Nana. Au ni mwingine?
yule mpumbavu huyu
Mimi nitakuwa nimemwona au macho yangu madogo?
ameelewa
Ni yeye au ni mwingine? Sasa kama nimeota. Kama nimeota. Atakuwa ni yeye. Ni yeye yule. Ni yeye, ngoja nimpate.
shambatiza pumbavu, tutakutana tu klabu wewe.
Ah. Sijui kanipika mtama au ni nini? Wewe utakuwa ni mchawi wewe. Ah. Mambo hivi nayo. Wewe ni mchawi. Ah. Niokoeni watu.
We mwanamke unalaana eh? Umepajuaje huku?
Wewe unajua unaweza kunificha kweli?
Hebu ngoja. Unajua unacheza na hatari sana wewe.
Hatari gani?
Mke wangu ni noma.
Hebu sikiliza nikwambie, huyo mke wako ni noma, lakini jua wewe ulikuwa mpenzi wangu.
Sasa nisikize baby, nisikize basi kwa makini. Unajua mke wangu, hey, yani hapa mtaani ameshindikana. Hata yani unaona hata hivi viti hivi. Juzi ametoka kupigana, anao marafiki zake hawa watatu. Akija hapa analiamsha, analiamsha. Unasikia Selemani ye, Selemani ye. Ndio mke wangu sasa. Ni ile tu anaitwa Asha.
Hapa kimeunda wote hapa.
Sasa nisikize kwa makini basi. Sikia baby. Unajua mimi nakupenda sana na siwezi ingia na wewe hapa nyumbani. Tunaweza ingia tu hivi, sijui anakuja saa ngapi. Tunaweza ingia tu chap na atokee.
Lakini mimi nimekumisi.
Mimi nimekumisi tu, nimekumisi 3, nimekumisi mpaka 100 nimekumisi mimi huyo. Nimekumisi. Si ndio? Yaani unajua hata sasa hivi na si muoga.
Wewe mbona muoga? Kwani unamuogopa huyo mkeo?
Yaani kumfu sijui nini. Yaani mimi maneno yote huko naongea barabarani. Lakini kwa mke wangu mimi anapiga yule mwanamke.
Sasa kwani anakupiga wewe jamani?
Wewe hujui tu. Yaani usifikirie hata nimenenepa hivi kwa sababu eti ya nini. Nimevimba tu.
Yaani dakika mbili tu.
Haya ni mangumi, mapanga, marungu anaonipiga ndo nimevimba hivi.
Ah.
Sijanenepa eti kimwili. Sikia mpenzi wangu. Unajua cha dakika mbili hivi. Sikia basi baby. Nisikie, unajua zamani kwa napenda na kuimbia kale kanyimbo. Darling, kale ka darling, baby jamani. Nisikie.
Lakini mimi nimekumisi.
Unajua wewe mwenyewe ulizingua. Juzi nilikuwa na muda kabisa. Nikakwambia hata majani ni godoro tu.
Ah. Majani ni godoro kwenye pagara kule kwenye majani kweli?
Fresh tu, mbona kawaida tu pale.
Ah. Siwezi, bora tuachane tu hapa hapa.
Ah, basi tusiachane, sikia mipango ninayo. Si nilikwambia mambo ya hela hela hivi ninazo.
Shapata mahali bana. Yaani nataka tukaenjoy na wewe mpenzi.
Isiyo kwenye pagara au isiyo kwenye majani.
Sasa mbona unataka kujifanya 20%?
Hamna 20% baba. Ndio hivyo tu.
Basi haya basi twende.
Sasa kwenye majani tunafanyaje? Au kwenye hiyo pagara?
Haya basi. Hani. Hani.
Nakupenda.
Hapo sasa ndo unani, yani sasa hicho ndo ninachokupendeaga. Yaani kila nikikuangalia hivi naona tu umenilegezea kamba. Mimi afande wako.
Haya.
Tuenzetu mama. Sasa sikia. Hapa nyumbani iwe mwiko. Usije. Kama unanipenda kweli, you love me, I love you too, usije hapa nyumbani. Kwa sababu yule ni shetani, ibilisi, mtu, devo, zote.
Alafu baby subiri kwanza, wewe utakuwa unipendi wewe.
Lakini baby ni mafuta, si unaelewa mpenzi wangu?
Kwa nini nisije hapa kwako kama unanipenda kweli?
Mimi nakupenda lakini unajuaje? Tajiri siku zote. Yaani hii nyumba mimi ni kama tajiri fulani. Wewe ndo mradi wangu. Umeelewa mpenzi wangu?
Haya basi tu.
Mradi hauonyeshwagi kwa kila mtu. Umeelewa?
Tuondoke, lakini sijapenda.
Wewe ndo mother house. Wewe mimi naenda kukupa kanyumba kadogo kama haka. Mimi nilikwambia nakujengea bungalow.
Haya twende.
Sawa baby. I love you. Tuenze ngoja sasa unajua tukitoka tuko nimeshasahau. Unajua mwanamke sasa tangulia mimi nije nyuma yako.
Baby.
Najifanya mdogo wangu. Sawa, tangulia tangulia tu kidogo, mimi nakuja nyuma yako. Au hutaki hata nifurahie.
Haya.
Na siku hizi ule mlevi sijui anafanya nini. Napenda.
Naona leo ndugu yangu na wageni.
Hao ni wadogo wadogo wa mke wangu bana. Sijui mnaita mawiki. Na usipo ndo unakuwa vipi?
Leo mimi niko sawa sawa, sijalewa hata kidogo.
Na nakuona hata umependeza. Umependeza sana.
Pita mwanangu, pita mwanangu, pita, usiwe na shida, usiwe na shida.
Usiwe usiwe.
Unaona bwana, leo niko vizuri, sio vya kudondoka wala kwenye mvua wala kwenye nini. Mimi niko vizuri. Mimi nimekuja leo tupige story.
Sasa ndugu yangu. Sasa
Unajua wewe ni ndugu yangu na nakukopeshaga mahela ujue,
ndugu yangu mimi nilikuwa na nyingi sana. Kwanza juzi
na hapo vingine mimi nakusamehegi yani.
nani? Unyama.
Mimi ni tajiri, wewe sema tu basi hivyo yani.
Sikia sasa ndugu yangu, unajua leo nimekuita hapa nyumbani, nilikuwa na jambo.
Nini tena ulichoniitia ndugu yangu?
Nilikuwa na jambo muhimu sana nilikuwa nataka kuongea na wewe.
Ehe.
Unajua ni rafiki yangu sana sana sana.
Kwenye marafiki ambao mimi nishawahi kuwa nao, sijawahi kuwa na rafiki kama wewe.
Tunapigana, tunarudiana, tunafanyana.
Yaani tunafumuana ngumi ki.
Yaani ingetakiwa yani kwa urafiki wangu mimi na wewe tungeoana.
Umeona? Ah, blaza, uwe makini.
Ni utani.
Uwe makini.
Unajua marafiki.
Sasa hapa tutagombana.
Hatugombani kwa sababu gani rafiki yangu?
Hilo hiyo kauli kwanza hivyo. Haya, endelea.
Sasa rafiki yangu, kutokana na ulevi wako,
Mimi mlevi hapa.
sasa hivi hujalewa, yaani unavolewaga.
Hapo sawa.
Iko kitu kimeniumiza sana.
Kimekuumiza mno.
Nimekaa nimeifikiria nikasema kwa nini ndugu yangu anateseka?
Kwa nini mimi nateseka?
Yaani wewe ukiteseka moyoni mimi naumia rohoni. Kwa sababu yule mke wako anakupenda sana.
Ananipenda mno.
Lakini wanawake wanabadilika.
Hapo sasa tunataka kugombana. Wanabadilikaje? Hem, nielekeze, huenda una uzoefu.
Mimi juzi napita pita zangu hivi, sikuwa najua pale ni kwako. Kidogo naona majamaa wawili wanatoka ndani.
Yaani majamaa wawili?
Nikaona nikajua ya ile ni nyumba ya mabaunza, wamejazwa wamejengwa.
Yaani kama wanagonga nondo yani.
Nondo, yani chuma, vifua kama matako ya watoto.
Kwa hiyo mwili wangu mimi unakuwa ni kama kamkono kamoja ka yule jamaa.
Mara tatu. Kwanza nimekaa hapo kwanza nikasikia mmoja ametingisha tichi tichi tichi. Mimi sina, mimi nina manyonyo.
Ametingisha kifua hapo.
Sasa sasa
Wewe na wewe una kifua, una manyoya. Endelea.
ametingisha nikashtuka. Kidogo namuona mtu mfupi anatoka ndani. Nikashindwa huyu nani? Kuangalia naona shemeji. Roho ikaniuma. Nikashika lile shati langu hivi na uchungu. Yaani nikakaza, nikakaza, nikakasirika, nikakasirika. Nikakasirika, nikageuka simba, mishipa
Em tulia, em tulia, em tulia kwanza, em tulia kwanza, tulia kwanza, tulia kwanza. Tulia kwanza nikuonyeshe. Yaani nina imagine namna ulivyokasirika. Yaani
Nikasema, laiti angekuwa mke wangu mimi, sasa hivi ningekuwa bulldozer au majamaa wawe barabara, nipite juu yao, niwatikise, niwakandamize, niwapige.
Niwapige, lakini nikaona sina ubavu ndugu yangu. Majamaa yalikuwa majitu. Nikashindwa, ule mke wako amewabebaje?
Kwanza kuna kitu ambacho nataka nikuulize ndugu yangu. Kama wewe unaniambia mimi mke wangu wametoka mabouncer, mwili wangu unalingana na mguu wao mmoja, kwa namna gani wewe yani unaniambia mke wangu mimi kwamba anadanga na watu ambao wanalingana, mguu mmoja unalingana na mwili wangu mmoja? Ah, brother, hatuheshimiani.
Unajua na mimi si hata siku mimi nimekuita. Kwani mimi ni mpumbavu? Tumegombana.
Ah, wewe sio mpumbavu.
Mimi nakwambia ukweli, ila wewe rafiki yangu niko
Na leo hujalewa, na leo hujalewa. Lakini ninakoelekea ninaona ni bora ulivyokuwa unalewa.
sasa. Nisikize wewe, unajua wewe tatizo lako mpumbavu.
Kwa mimi ni mpumbavu.
Wewe si mpumbavu, yaani ukilewa wewe ni mpumbavu.
Hapo sawa, hapo sawa.
Ukilewa wewe unaendaga unalala tu.
Inaendaga nalala.
Unalala tu. Ndio maana mke wako
Kwa hiyo unachotaka kukisema kwamba usiku anakuwa na wanaume ndani.
usiku kwanza basi sasa siku moja lewa. Ukilewa, ukilala.
Alafu nijileweshe. Yaani nilewe afu nijileweshe.
Ukilewa ujileweshe, ulale.
Afu nilale nikiwa nimejilaza.
Ukilala, ukiwa umejilaza umelala,
Halafu nifumbue
nitakulazua nikupeleke mahali anasimamaga.
Wewe utakuwa wapi?
Mimi nakuja kwako.
Wewe utakuwa unadanga na mke wangu. Wewe utakuwa unadanga na mke wangu.
Hapana.
Kwa namna gani uniambie unanilazua? Kwa namna gani uniambie utanilazua? Utakuwa wapi wakati huo?
Unajua hiyo wakati
Kwenye ndoto au utanipigia simu?
simu ndo hivyo simu.
Hapo sawa, hapo sawa. Sasa hapo rafiki yangu tumeelewana, eh?
Sasa unajua rafiki yangu, kwenye haya maisha mtu akikwambia ukweli unamchukia. Ndio maana nimekaa nalo moyoni. Sasa afadhali hiyo sasa. Yule mwanamke anakupenda ukiwa hivi, lakini wewe huwezi kaa bila pombe.
Lakini mimi ngoja nikwambie.
Kuna ugonjwa ndugu yangu.
Mimi ngoja nikwambie kitu kimoja. Yule mwanamke kwanza ni mahabuba wangu.
Sijakataa, lakini
Sura yake mtaratibu, mwenye macho ya aibu, kusahau na jari, ila namkumbu.
mwenye macho ya aibu.
Unataka mimi ndo niimbe huo wimbo baada ya kuondoka? Wewe ndo unachokitaka, nimekuuliza wewe ndo unachokitaka.
Diamond amekuwa na wanawake wangapi?
Ah, we Diamond, Diamond na mimi ni mimi hapa.
Ndugu yangu,
Sihitaji ushauri wako.
una mtoto na yeye? Hauna. Mmefunga ndoa? Hamjafunga.
Ah, tumefunga ndoa, tumechukua kamba tukavalishana hapa. Zile kamba za katani zile.
Sasa mimi nimekushauri.
Umenishauri.
Nimekushauri achana na ule mwanamke. Umenielewa? Achana na yule mwanamke.
Ni nini kaka? Ni nini kaka?
Kwisha, ameshaharibika.
Ni nini bwana?
Baadaye. Ai, Yesu wangu, Yesu wangu.
Ah, yani mimi nimeishi hapana kwa kweli, hapana.
Baadaye.
Hapana.
Hey.
Ni nini? Ninampenda. Nampenda mimi. Ninampenda. Ni nini shida?
Unaharibu.
Ni nini shida?
Unaharibu. Yaani unaharibu baadaye. Yaani unaona baadaye?
Ni nini shida?
Kwa sababu utaharibu baadaye.
Ni nini shida ndugu yangu?
Baadaye.
Yaani kuimba mimi ndo ninaharibu.
Baadaye.
Mimi ninaimba tu.
Baadaye kwa sababu unaharibu.
Mimi ninaimba tu ndugu yangu.
Naelewa, yaani hiyo nyimbo nzuri, yaani unaharibu.
Mimi ninaimba tu ndugu yangu.
Yaani bado tu kidogo tu yangeharibika haya.
Ninaimba. Sura yake mtaratibu, mwenye macho ya aibu, kusahau na jaribu.
Tupe baba.